Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Niliyesimama mbele yenu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Jina langu ni Emil Emmanuel Ngaponda. Sasa leo tarehe 18 Januari nimekuja kuchukua fomu ya kuomba nafasi ya ubunge katika jimbo la Peramiho. Ndugu zangu waandishi wa habari, ni kweli kwamba wote tulishtushwa na kifo cha ghafla cha aliyekuwa mpendwa mbunge wetu mama yetu Jenista Mhagama. Tumelia sana, tumeumia sana, sawa, lakini na wote tunafahamu kama mama yetu alitupenda sana na alipenda watu wake na alikuwa kiongozi hodari na shupavu aliyesimama ipasavyo kutekeleza ilani katika jimbo lake. Ndugu wa Tanzania wenzangu, tunaishi katika jimbo la Peramiho. Kama chama kitanipitisha, tutegemee mwendelezo wa mambo mema mazuri aliyoanzisha kama vile miradi ya uboreshaji wa miundombinu ya usafiri na usafirishaji, upatikanaji wa maji safi na salama, utoaji wa elimu bora katika ngazi zote, pamoja na huduma na utoaji wa huduma za afya bora na mengine yote yaliyoainishwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Wakati ukifika, nitaomba wananchi wenzangu wanikopeshe imani, nami nitawalipa maendeleo katika kulijenga jimbo letu la Peramiho. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania na Mungu ibariki Peramiho. Asante sana kwa kunisikiliza.
Jina naitwa Serafina Baptist Mkua, amua kutia nia na nimetia nia kwa ajili ya kuweza kuja kuchangia na kuleta maendeleo katika jimbo letu la Peramiho. Natambua kwamba mheshimiwa aliyepita amefanya kazi kubwa, na mimi naahidi kwa kushirikiana na wananchi na serikali na uongozi mzima wa chama, naamini tutaendeleza yale mazuri ambayo wenzetu walianzisha, lakini pia tutahakikisha kwamba changamoto za wananchi zinaweza kutekelezwa na ilani ya chama inaweza kutekelezwa katika jimbo letu la Peramiho ili kuifanya Peramiho yetu iweze kuwa Peramiho mpya. Na ninazungumza haya kwa nia ya dhati kabisa, kwa kuwa mimi nina nia ninayo, uwezo ninao, naamini nitakuwa kiungo kizuri kati ya wananchi na serikali yetu. Ombeni sana wanachama wa Peramiho na viongozi wote wa jimbo la Peramiho muweze kuniunga mkono ili tuweze kwa pamoja kushirikiana na kuijenga Peramiho yetu. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Schola Daniel, lakini leo nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua fomu ya kuomba ubunge katika jimbo letu la Peramiho, ambapo jimbo hili la Peramiho tulikuwa na mpendwa wetu Mheshimiwa mama yetu kipenzi chetu malikia wetu Mama Jenista Joachim Mhagama, ambaye tayari Mungu kampenda zaidi. Tunamuombea heri na Mungu ampe pumziko la milele. Leo hii kwa maamuzi ambayo nimeamua kuja kuchukua fomu ni kwa sababu kwanza ni kiongozi mzoefu, lakini pili nalijua jimbo letu la Peramiho vizuri sana, tukiwa tunafanya kazi pamoja na mheshimiwa mbunge wetu mama yetu Jenista Joachim Mhagama. Najua shida za wana Peramiho, najua nini wanahitaji wananchi wa Peramiho. Kwa lengo langu kubwa ni kuendeleza na kudumisha kazi ambazo mama alikuwa amezifanya alipoachia, lakini pia kutekeleza kikamilifu ilani ya Chama cha Mapinduzi. Napenda kutoa shukurani sana. Ninaomba wananchi wote wa jimbo la Peramiho mniunge mkono, mniamini. Mimi ni mama, mimi ni mwanamke, nitafanya kazi kama mama anavyosimama kufanya kazi. Naomba mniamini, mnipe ridhaa, tutashirikiana kwa pamoja kujenga na kulitumikia taifa letu.
Kwa majina anaitwa Rosemary Ngonyani. Leo na mimi nimeamua kutia nia kuja kuchukua fomu ili kuweza kugombea nafasi ambayo dada yangu Mheshimiwa Jenista alikuwa akihudumu. Hakikisha kwamba ilani ya chama itatekelezwa.
Vile ambavyo imepangwa, na nitafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha jimbo letu au wilaya yetu, maeneo yetu ya Songea vijijini yanasonga mbele. Tunahakikisha wilaya inasonga mbele upande wa kilimo, upande wa barabara, maisha ya vijana kwa ujumla. Kwa mimi mtoto wenu Rosemary Ngonyani, nawaomba kwa unyenyekevu, endapo jina langu litarudi, basi tuwe pamoja, msiniache. Mwabalongo wangu mkotoka kunileka tibiata pamonga, tukita kazi pamonga, bijo bangoni tibwana hii. Asante sana.
Wakili Davis Ngonyani ni wakili wa kujitegemea, ni mzaliwa wa Peramiho, kata inaitwa Peramiho, kitongoji kinaitwa Liangano. Kwa hiyo mimi ni mzaliwa hapa na leo nimekuja kwenye ofisi zetu za Chama cha Mapinduzi kwa sababu waandishi mnajua kilichotokea. Tumempoteza mbunge alikuwa hapa, Mheshimiwa Jenista, Mwenyezi Mungu amrehemu huko aliko. Kwa hiyo kwa taratibu za chama na hata kiserikali, kwa hiyo tunasema kwamba ile nafasi inatakiwa ijazwe. Sasa kwa chama chetu, Chama cha Mapinduzi, ambacho mnajua ni chama tawala, kinaongozwa kwa taratibu mbalimbali, sheria na katiba.
Angalia hapa.
Juzi wametangaza nafasi ya kuweza kugombea ile nafasi. Kwa hiyo jana na leo wametoa fomu kwa ajili ya kugombea hiyo nafasi ya ubunge. Kwa hiyo na mimi kwa kufuata utaratibu huo huo kama chama changu kilivyoelekeza, nimekuja katika ofisi za chama hapa wilaya kuchukua fomu, na kama mnavyoona ndugu waandishi wa habari, niko nazo hapa kwenda kuzijaza na kuweza kuzirudisha kwenye ofisi za chama, na hatimaye michakato ndani ya chama iendelee kwa mujibu wa sheria zetu za chama, kanuni na miongozo mbalimbali. Hilo tu waandishi wa habari ndio nileta mimi hapa leo. Kama nilivyosema na nilijitambulisha awali kwamba mimi ni wakili wa kujitegemea. Nilisema awali kwamba hiki chama kina miongozo. Kwa tunaposema miongozo, maana yake kuna ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo inaendelea. Kwa hiyo kazi ya mbunge ambaye atakayetokana na hiki chama ni kwenda kusimamia hiyo ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hizo unazungumzia kero, unazungumzia nini? Kila kitu kipo ndani ya ilani. Jinsi gani kinaenda kutatuliwa katika kata zetu zote za uchaguzi. Maana tuna kata 16. Kata zote za uchaguzi, maana yake kwamba hivi vitu vipo kwenye ilani. Kwa hiyo ni swala kwenda kusimamia hizo ilani zitekelezwe katika hayo maeneo yetu haya. Na hayo maeneo tunazungumzia ndio hayo maeneo sasa ya wananchi. Nikipata ridhaa ni kwenda kusimamia haya. Ilani ndio itakuwa nyumbani kwangu. Ile ilani ya chama itakuwa ndio ni kama begi langu, kwamba najua tu kwamba leo hapa kata fulani kuna kitu hiki hiki na hiki chama changu kiliahidi. Kwa hiyo kazi yangu ni kusimamia. Na chama chetu ni chama ambacho kinasikiliza wananchi, kinatenda kazi. Kwa hiyo ni chama ambacho naomba tata wananchi waendelee kukiamini chama chetu.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.